Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Ummu Aisha radhiyallahu anha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ahdatha fi amrina hadha, atakayezusha katika dini yetu hii, ma laysa minhu fahuwa rad, katika jambo ambalo halipo Allah subhanahu wa ta'ala atamrejeshea, yani jambo lake halitokubalika. Na zipo akwali za wanachuoni nyingi ambazo zinazungumzia masala ya kukataza uzushi na kuanzisha jambo katika dini ambalo hawakulifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyosema baadhi, alibadatu allati lam yata'abbaduha, ibada ambayo hawakuifanya masahaba, fala tata'abbaduha, usifanye kuwa ni ibada. Hapa nitaka nitolee tambihi kunako kauli ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah aliposema, amma ittikhadhu musim ghaira mawasim shar'iyya, ama kuifanya msimu katika miongoni mwa misimu ambazo sio za kisheria. Akatolea mfano kabadhi layali shahri Rabi'i al-awwal allati yuqalu annaha lailatu al-maulid, kama mwezi wa Rabi' al-awwal ambao huitwa wao wanaita ni usiku wa madha wa maulid, kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au akasema au baadhi layali Rajab, au baadhi ya masiku ya Rajab watu wanasherehekea, au thamin ashar min Dhulhijja, au tarehe 18 katika mwezi wa Dhulhijja. Akasema au awalu jumaati min Rajab, au siku ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab watu wanasherekea, wanafanya vitu ambavyo havina mafundisho. Na sehemu ambayo nitakutalia tambihi hapa aliposema kwamba wathaminu min Shawwal, na siku ya 8 katika mwezi wa Shawwal tuliomo, huu mwezi wa Shawwal tuliomo, kwa sababu baada ya Ramadhani unaingia mwezi ambao unaitwa Shawwal. Akasema alladhi yusammihi aljuhal Eid al-abrar, mwezi ambao siku ya 8 ambayo wanaita hiyo siku ya 8 wale wajinga wanaita Idi au ni sherehe ya watu wema. Mtume ametuambia man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan ukatimia, fa atba'ahu bi sita ya Shawwal, akafuatisha siku 6 katika mwezi wa Shawwal, basi atakuwa kama vile amefunga mwaka mzima. Sasa kuna bid'a inafanyika wanaita Eidul Abrar, Idi ya watu wema, na hii inafanyika tarehe 8 ya baada ya Ramadhani Shawwal, tarehe 1 mpaka tarehe 8 watu wanafanya idi hiyo. Sheikhul Islam akasema innaha min albid'i lam yastahibbuha as-salaf wa lam yaf'aluha, kwamba hiyo ni katika bid'a wema waliotangulia hawakuijuzisha wala hawakuifanya, lakini kuna watu ambao wanaifanya kwamba wanaita idi ya Shawwal, kwa maana yakishamaliza kufunga zile 6 za katika mwezi, baada ya tarehe inayofuata anafanya idi. Hii ni katika mafundisho ambayo hayapo, na idi zinafahamika kisheria. Kuna Eidul Fitri, kuna Eidul Adha, kisha kuna idi ambayo ni siku kama ya leo, siku ya Ijumaa. Idi zinazozingatiwa sheria ni tatu, sababu siku ambayo inazingatiwa siku ya Ijumaa inaitwa ni katika Eidul Usbu', idi ya wiki. Kisha kuna Eidul Fitri ambayo imetangulia, kisha kuna Eidul Adha, idi inakuja baadaye, idi ya kuchinja. Sasa hizi ndio zinazofahamika katika sheria, idi tatu. Lakini ukileta idi nyingine ambayo sheria haifahamu, hiyo inakuwa nini? Katika bid'a. Ni katika bid'a ambazo salafu salih hawazifahamu, au ni katika uzushi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kulla bid'atin Dhalala, kila uzushi ni upotevu. Kwa hiyo yale anayofanya hayana mafundisho, inaonyesha ni dalili ya wewe ni mjinga kutoifahamu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa Eidul Abrar katika sheria. Mtu akafunga Shawwal baadaye akasherehekea, mafundisho hayo hamna, na wala Idi hii hatuifahamu Waislamu, wala Uislamu hauitambui, wala masahaba waliomshuhudia Mtume na wala Mtume hajui. Basi wewe utakuwa umeleta jambo ambalo unataka kuangamiza dini. Kwa hiyo nilitaka nitolitambie jambo hili, japo kuwa siku imepita, lakini kuna watu wanayafanya. Kuna watu wanafanya haya, akifunga katika mwezi wa Shawwal, hata kama atafunga zaidi ya tofauti tofauti, kwa sababu tumeambia tufunge katika mwezi wa Shawwal siku sita, akafunga tofauti tofauti, ile siku ambayo anamaliza utasikia anakwambia anapika wali au anapika pilau, anaita watu anakwambia ni sherehe ya kumaliza nini sita, lakini wao wanaita Eidu madha al-Abrar, Idi ya watu wema. Kwa hiyo hii hata kama watu wengi hawajui, lakini ipo inafanyika. Kwa hiyo unaweza ukamsikia mtu anastadili na hivyo, kujua kwamba hilo ni katika uzushi, halipo katika dini yetu ya Uislamu. Nadhani kwa hili jambo limefahamika.